Na tumerejea tena kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu sana. Wakati huu sasa ni moja kwa moja tukielekea katika ule wasaa wa Morning Coffee, sehemu ambapo tunakutana na wadau mbalimbali na kuzungumza nao kuhusiana na masuala tofauti tofauti ambayo yanaigusa jamii. Katika hili pia tunakukaribisha tuweze kwenda sambamba hapa studio. Tunaye Bwana Innocent Makomba, yeye ni afisa mazingira kutoka afisa mazingira mkuu kutoka NEMC, lakini pia tunaye Mariam Shayo, yeye ni afisa ustawi wa jamii kutoka NEMC. Na kubwa zaidi tunafahamu NEMC wanayo kampeni yao ya utunzaji wa mazingira inafahamika kama NEMC Usafi Kampeni ya mwaka 2025, ambapo hapa imegusa zaidi katika masuala ya utunzaji wa taka zile ambazo ni ngumu. Utakuja kufahamu hapa taka ngumu ni zipi, lakini pia utunzaji wake unatakiwa kuwaje, lakini vile vile mafanikio katika hii kampeni yako namna gani. Wageni tuko nao hapa na wanakwenda kutuweka sawa katika hayo. Karibuni sana
Asante sana.
na habarini asubuhi pia.
Habari ya asubuhi ni njema kabisa. Kama ulivyotangulia awali kunitambulisha, naitwa Bwana Innocent Makomba, ni afisa mazingira mkuu kutoka Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira. Yeah.
Karibu sana. Kampeni ambayo inaendelea sasa hivi kwenu NEMC ambayo mmeipeleka kwa jamii kuhusu utunzaji wa hizi taka ngumu. Tuanze kwa kufahamu taka ngumu ni zipi, lakini pia baadaye tutafahamu sasa kwamba kwa nini mmeamua kuja na hiyo kampeni.
Taka ngumu ni hizi taka ambazo tunazalisha kila siku majumbani mwetu pamoja na maofisini au katika maeneo mbalimbali ya kazi ikiwa pamoja na masokoni. Ni hizo zote tunaweza tukazitemu kama taka ngumu. Sasa katika uzalishaji wa taka ngumu, takwimu zinaonyesha kwamba takriban 0.66 mpaka 0.95 ya kilo ya binadamu wa kawaida ana uwezo wa kuzalisha kwa kila siku. Kwa maana hiyo takwimu au ukizipeleka kwa mwaka unapata kwamba tuna binadamu mtu mmoja ana uwezo wa kuzalisha kila siku kwa mwaka takribani 200 kilo 244 kwa mwaka, ambapo inaenda mpaka 347 kwa mwaka kwa mtu mmoja.
Hiyo ni yaani hapo katika shughuli zake za kila siku anazozifanya kila kukicha mpaka anakwenda kupumzika usiku, kwa kipindi cha mwaka mzima anazalisha takriban kilo 200 mpaka 300.
Yeah. 200 mpaka 300 kama na 47 hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bi Mariam, sasa haya yaliyozungumzwa hapa na afisa mazingira mkuu kuhusiana na hili la uzalishaji wa hizi taka takriban kilo 200 mpaka 300 na pointi huko kwa mwaka mzima kwa mtu mmoja, na ukitazama idadi ya watu hapa nchini ni kubwa sana. Ni kwa namna gani limewashawishi ninyi kuja na hii kampeni ya utunzaji wa taka hizi ngumu?
Ya, kupitia uzalishaji wa taka tulioona kwamba wastani mtu mmoja anaweza kuzalisha taka kilo 200 mpaka 347 kwa mtu mmoja. Hii imetufanya kwamba tuje na kampeni ya usafi kwa maana ya NEMC campaign, ili kusaidia taka hizi zinazozalishwa tujue kwamba zitawekwaje katika makundi matatu: za kuteketezwa zitateketezwaje, za kurejeleshwa zitarejeleshwaje, lakini hata hizi ambazo zinatakiwa zitumike tena kwa maana ya kurejelezwa. Kwa hiyo tuna hiyo kampeni kwamba tujue hizi taka hata ambazo zinakuwa zinateketezwa tunaziteketeza kwa mfumo gani. Tumeona kwamba utupaji wa taka ovyo umesababisha athari kubwa sana, mitaro inaziba na athari nyingine nyingi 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 zaidi. Leo tumeona mitaani kwetu kumejaa takataka nyingi, diapers za watoto ambazo zimeshatumika zimekuwa ni moja ya changamoto kubwa sana. Lakini kumbe tungekuwa tuna mfumo mzuri wa ukusanyaji wa taka, tusingefikia katika hali ambayo tumeifikia, uchafuzi mkubwa sana wa mazingira.
Okay.
Kwa hiyo kampeni yetu kubwa ni katika kuhakikisha kwamba Takataka hizi zinakuwa zinapelekwa za kuteketezwa zitateketezwa, za kurejelezwa tutahitaji zitarejelezwa, kwa maana tutakuwa tunaweka mfumo wa hata tunafanya kutenganisha taka. Tunavyohifadhi taka zetu hatuzihifadhi zote kwa pamoja, tunaweka kuzitenganisha.
Okay.
Ndio,
Sawa. Na umegusia hapo kwamba aina tatu za taka.
ndio,
Kwa haraka haraka nakumbuka hapo umetaja mojawapo taka za kurejeleshwa, alafu pia kuna taka za kuteketezwa.
ndio, ndio.
Ile ya tatu ni ipi?
Ya tatu tuna taka ambayo inakuwa tunateketeza. Kwa Kizungu tunaita we recycle, reuse and what third one?
To recover. Yaani kwamba kuna taka ambazo unaweza ukazitumia mara mbili.
Ndio.
Kuna taka ambazo unaweza ukairejelesha. Na kuna taka ambazo unaweza ukazibadilisha matumizi.
Ndio. Sasa nilikuwa natamani sana hapa mtazamaji tumpe pengine kwa faida yake azijue hizi taka, kwa mfano kwenye kurejelesha hapo ni taka zipi hizo na zile ambazo anatakiwa akishazalisha basi mwisho wa siku aziteketeze, nazo pia ni aina gani ya taka.
Yeah. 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 Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Karibuni sana.
Kwa kifupi ni kwamba taka karibia zote ni fursa. Ni fursa ambazo tunaweza tukazitumia tukazigeuza kuwa fursa, kwa maana ya kwamba kuna zile takataka ambazo zinaoza kutokana na mabaki labda ya chakula.
Ndio.
Hizo zote zinaweza zikabadilishwa zikawa mbolea. Lakini zile za kwa mfano zile za kubadilisha matumizi, kuzitumia mara mbili yake, kwa mfano chupa hizi za plastiki, kwa maana kwamba mtu anaweza akazitumia mara mbili au akatengeneza kitu ambacho hakita modify ile chupa, lakini kitatengeneza picha.
Ndio.
Kwa mfano watu wengine wanatumia kwenye matumizi labda ya kutengenezea maua, kwa hiyo anaitumia mara mbili. Lakini ukija kufuata tena katika masuala ya kurejelesha, kurejelesha ni kwamba mtu unachukua ile taka unaisaga, alafu unaibadilisha kabisa, unakuja kutengeneza, unaigeuza kuwa kama malighafi, unatengeneza kitu kingine cha plastiki ambacho kingeweza kutumika katika jamii. Lakini pia sasa hivi pamoja na hayo aliyoeleza Bi Mariam ni kwamba kuna swala tunasisitiza zaidi kwenye swala la kupunguza taka. Hilo ndo kubwa zaidi kwa sababu kama una uwezo wa kuzalisha kwa mfano sasa hivi tunasema takribani mtu mmoja ana uwezo wa kuzalisha 0.66 mpaka 0.95 ya kilo. Kwa maana kwamba tuna uwezo kila mmoja kwa nafasi yake akapunguza ule uwezo wa kuzalisha taka. Na kuna mbinu nyingi za kuweza kupunguza kuzalisha taka. Kwa mfano katika jamii zetu hizi ambazo tunakutana mara kwa mara, tumekuwa na utamaduni wa kutumia hizi chupa za plastiki, maji ya chupa ya plastiki.
Ndio.
Lakini tungekuwa proactive, tungeamua tukawa na water dispenser moja pale, alafu tukawa tuna glasi kila mmoja akaenda kuchukua pale.
Ya kila mmoja.
Hapo tayari tunakuwa tumeshapunguza uzalishaji wa taka ambazo mwisho wa siku zingetupa tabu kwenye kuzitunza. Unaona kitu kama hicho. Yeah, ni mifano mmoja wapo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ulikuwa unagusia kwenye swala la namna ya kupunguza uzalishaji wa hizo taka. Sasa kuna zile taka pengine katika familia unakuta zile shughuli za kifamilia pale zinazoendelea kwa siku ndio pia uzalishaji wa taka na wenyewe unatokea pale pale.
Mm. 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 Sawa sawa.
Katika level hiyo ya familia nje na maeneo ya kazi, kwenye hii level ya familia watu wanawezaje kupunguza huo uzalishaji wa taka?
Mm. Kwenye level ya familia, na hii yote tunayozungumza ni tuzungumze tukielewa kabisa kwamba social institution kubwa ni familia. Tunaanzia kwenye familia. Sasa kwenye familia kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya. Kwanza kitu kimoja ambacho alizungumzia Bi Mariam, kuna masuala ya utenganishaji wa taka.
Tutapoanza kutenganisha zile taka, kwa maana kwamba tutajua ipi tunaweza tukaitumia mara mbili tena. Kuna hizo taka za plastiki kwa mfano, sasa hivi una uwezo wa kuichukua na ukaikusanya ukaipeleka sehemu ambayo watu wataweza kuirejelesha, kiasi kwamba utaweza kupunguza zile taka, badala ya kuchukua ile takataka kuipeleka kwenye jalala, badala yake unaichukua unaipeleka sehemu husika ambazo wangeweza kuirejelesha.
Okay. Sawa sawa. Ninachoamini ni kwamba kila kinachokuja kikiwa na manufaa, pengine kuna namna kinakuja kubadilika kuwa na athari zake, ikiwa ni pamoja na hili la taka ngumu. Pengine sisi kuna namna tunafurahia, pengine umekunywa maji, kinywaji chochote, umefurahia, umekata kiu, lakini sasa athari inayofuata ni hiyo ya hiyo taka iliyohifadhia yale maji kuwa imezagaa bila kuhifadhiwa sehemu sahihi.
Sasa. Yeah.
Athari za uwepo wa hizi taka ngumu ni zipi?
Athari za uwepo wa taka ngumu Bi Mariam alizitaja chache, lakini miongoni mwake ni kwamba ni pamoja na kuhatarisha afya za binadamu pamoja na wanyama, ambapo kwa mfano hizi chupa za plastiki au mifuko ya plastiki ambayo ikiwa imekuwa ikienea huko mtaani, wanyama wanakuwa wanapotafuna majani wanakula nayo, ambapo mwisho wa siku inaleta athari kwa afya za binadamu. Lakini sisi pia tunaposhindwa kuzitunza zile taka, hasa hizi zinazooza, ndio hivyo tunapata magonjwa ya mlipuko ambayo mwisho wa siku tunashindwa kufanya shughuli zetu kwa sababu miili yetu tayari inakuwa imeathirika. Lakini ukienda mbele zaidi ni kwamba hizo taka zisipotunzwa vizuri zinakuja kuharibu miundombinu ya kupitisha maji. Inaziba kiasi kwamba ina uwezo wa baadaye wakati wa mvua inaweza ikasababisha mafuriko. Tume experience mafuriko hapa Dodoma mwaka huu nafikiri mwanzoni au kama sio mwishoni mwa mwaka, katika mitaa ya Ilazo. Hiyo yote ilikuwa imetokana na kuziba kwa mitaro. Sasa tunaweza kusema nayo taka inaweza ikawa ni driving force pia katika hilo swala.
Okay.
Kwa hiyo tuna mifano mingi katika jamii ambayo tunaishi.
Sawa.
Tungeweza kutunza taka vizuri, pengine ingeweza kuepusha mambo mengi.
Bi Mariam, taka hizi ngumu kuna namna pia zinaathiri uzalishaji katika sekta ya kilimo, kwa maana ya kwamba kule shambani taka zinapokuwa pengine zimetupwa huko bila kuhifadhiwa sehemu sahihi, kuna namna zinaweza zikaathiri katika shughuli za uzalishaji kwenye sekta ya kilimo.
Taka ngumu zina athari kubwa. Kwa mfano taka ya plastiki. Plastiki bahati mbaya haiozi. Plastiki haiozi na ikiingia kwenye shamba ni kwamba itaenda kuathiri. Tunavyoongelea kilimo, kilimo bila utunzaji sahihi wa mazingira hatuwezi kupata mazao tunayotarajia au production tunayoitarajia. Lakini sasa kilimo kile ambako tayari lile eneo lilishakuwa watu wanatupa taka, taka zile zinaenda kwa upepo, plastic zile automatic, hata ile ardhi fertilization yake inakuwa haiwezekani tena. Tofauti na ardhi ambayo kwamba ilitunzwa haiwezi kupata zile athari za taka. Kwa athari za taka zinasababisha pia hata urutubishaji wa udongo una athari kubwa sana.
Okay.
Ndio maana tunazidisha kusisitiza wananchi kwamba kampeni ya usafi tuende nayo wote. Tunaamini kwamba katika individual level hadi kwenye mataasisi.
Okay.
Ndio.
Labda kwa kuongezea pia,
Ndio.
Bi Mariam kazungumzia katika hasi, lakini ukija katika chanya ndio kama tunavyosema ni kwamba tunapokuwa tumeitunza vizuri ile taka na tukaitengeneza kwa maana ya kwamba ikatuletea faida nyingine, inaweza kutupa mbolea kiasi kwamba athari yake positive ni kwamba inaweza kurutubisha maeneo yetu ya kilimo.
Iwapo itahifadhiwa vizuri sasa.
Itahifadhiwa vizuri, ikatumika, ikaozeshwa vizuri kiasi kwamba ikaja kuweza kutumika shambani vizuri.
Sawa, turudi sasa kwenye kampeni hii ya utunzaji wa taka ngumu ambayo inafahamika kama NEMC Usafi Kampeni mwaka 2025. Hii ni kampeni ambayo imelenga tu itakuwa inatembea kwa mwaka huu mzima au hata baada ya huu mwaka kampeni hii itaendelea?
Hii kwa taasisi tulivyoichukua itakuwa ni endelevu, tunatakiwa tuishi nayo. Ni kampeni ambayo kwanza inataka kubadilisha mitazamo yetu, utamaduni wetu, kuanzia ngazi ya kaya. Tunavifanya labda pengine kwa mazoea, na wakati mwingine vinasababisha uzalishaji wa taka mkubwa, na pengine tunashindwa kusimamia. Basi tuziishi kama tutengeneze utamaduni ambao tunaweza tukauishi. Kwa hiyo hii itaenda kuanzia ngazi ya kaya, inaenda ngazi ya kaya tuishi nayo, lakini tuende mpaka huko kwenye jamii, kwenye vituo vya mabasi, mpaka huko mabarabarani huko tunakotembea, kwa maana kwamba tutengeneze utamaduni ambao tunaweza tukaishi nao. Utunzaji wa taka hauwezi kuwa ni kitu cha leo wala mwaka huu tu, hapana. Hiki kitakuwa ni endelevu, tunatakiwa tuishi nacho.
Okay.
Yeah.
Kampeni hii imelenga eneo gani hasa, kwa maana ya pengine ni mkoa wa Dodoma pekee ama inaenda nchi nzima?
Hii NEMC ipo nchi nzima. Kwa hiyo sisi leo tuko Dodoma, lakini pamoja na kwamba tuko Dodoma, hii tunazungumza ni kauli ya nchi nzima, ya kitaifa, kiasi kwamba kuna ofisi zingine za kanda zinatekeleza hii kampeni.
Ya kitaifa.
Yeah.
Tunatamani pia tufahamu sasa, baada ya kuwa imeanza kutekelezwa mpaka sasa, mafanikio yake yamekuwaje, mapokeo kwa wananchi ambao ndio wanafikisha hiyo kampeni kusudi waweze kushiriki katika kutunza hizi taka ngumu, mapokeo yakoje?
Moja ya matarajio ni kuona kuweza kupata mrejesho baada ya muda, ili tuone kwamba jamii ilipokea vipi na ni wapi pengine ambapo panahitaji kuweka nguvu zaidi, ili tuendelee kuelimishana zaidi, ili tuweze kuimba wimbo mmoja pamoja. Tuseme NEMC kampeni, usafi kampeni 2025 ndo tuiishi.
Okay.
Yeah.
Umeeleza pale kwamba mnaenda ngazi ya kaya, vituo vya mabasi kule, na maeneo mengine tu mtaani.
Yeah.
Ni kwamba yale maeneo yote kuna maafisa ambao wamewekwa kwa ajili ya kwa mfano kwenye vituo vya mabasi kuna maafisa ambao wapo kwa ajili ya kukagua, kujua nini kinachoendelea katika utunzaji wa hizi taka ngumu, lakini katika ngazi ya familia mnawafikiaje kule? Ndio.
Kwa kuongezea hapo, kampeni hii ya NEMC usafi wa mazingira 2025 ni kampeni ambayo tunashirikiana na TAMISEMI kupitia local government. Kwa hiyo halmashauri zote tunashirikiana nazo, na tunavyosema halmashauri tunagusa kuanzia ngazi ya mtaa au ngazi ya kijiji, tunafikia wananchi, ngazi ya wilaya, mkoa na mpaka kuendelea. Kwa hiyo tunashirikiana kwa karibu sana with local government kuwafanikisha kampeni hii. Kwa kupitia hawa local government ndo tunapofikia wananchi wote kwa ngazi zote.
Ngazi ile ya chini.
Ndio.
Okay. Sasa bi yake kwenye maeneo mengine, kwa mfano maeneo ya vituo vya mabasi.
Yep, imefikika kwa sababu tayari mpango dustbins zinakuwepo hata kule kwenye mabasi. Hawa hawa wa local government kuna watu ambao tayari wako kule wanafanya hizo kazi. Kwa sababu sisi NEMC kufikia kampeni yetu usafi wa mazingira lazima tufanye kazi na local government, kwamba hawa ndo wanatusaidia sisi, yani ndo wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu kufanikisha hii kampeni, kwamba wao ndo wana watu wanafikia watu wa level zote. Kwa hiyo tunafanya nao kwa ukaribu sana.
Okay.
Ndio.
Sheria zipo kwa watu ambao wanakwenda kinyume na miongozo inayokuwa imewekwa. Pengine kwa watu ambao wanashiriki katika uharibifu wa mazingira kwa maana ya kutupa taka hizi ngumu, hata zisizokuwa ngumu, lakini katika uhifadhi unakuwa si ule ambao unatarajiwa. Kwa namna gani mmekuwa mkidili nao na sheria zinasemaje kuhusu wao?
Kwa kawaida kwanza, Labda nikurudishe nyuma kidogo, ni kwamba jukumu la usimamizi wa taka ngumu kwa mujibu wa sheria ya mazingira inatakiwa kusimamiwa chini ya local government, serikali za mitaa. Na ingawa kwa kupitia sheria ya mazingira pia imetoa imemweka kama NEMC ndo overall katika masuala hayo ya usimamizi wa taka ngumu, na ndio maana leo tuko hapa tunazungumzia masuala ya usimamizi wa taka. Sasa kama alivyosema Bi Mariam ni kwamba kwa sababu tunashirikiana na ofisi za serikali za mitaa katika jukumu hilo, kwa hiyo unakuta karibia kila, kwa sababu wao ndo wanaishi nayo kila siku hayo maisha na hao watu katika masuala ya taka ngumu. Wanapokuwa wanasimamia, kuna bylaws ambazo wamezitengeneza karibia kila sehemu ambazo wanazitumia kwa ajili ya kutekeleza. Kwa hiyo kuna adhabu ambazo wanazitumia, lakini tukienda kama NEMC, panapokuwa pameshindikana, sheria inachukua mkondo wake, kwa maana kwamba mtu ana uwezo wa kupigwa faini, lakini akiona mtu amekuwa sugu, basi huwa anaweza akachukua vyote viwili, faini na kifungo. Yeah.
Sawa. Nakumbuka miaka nyuma kidogo Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alitoa maelekezo na maagizo kwamba uwe unafanyika usafi kila Jumamosi kwa ajili ya kuweka mazingira kuwa safi mitaani, lakini pia katika maeneo ya taasisi kama vile masokoni kule, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira ya kila eneo yanakuwa yako safi na salama.
Sawa sawa.
Tunatamani tufahamu pia katika hili, bila shaka NEMC na ninyi ni wadau wakubwa katika kulisimamia, ni kwa namna gani utekelezaji wa haya maelekezo unafanyika kwa ufanisi?
Kwa kweli hilo hatuwezi kulizungumzia sana. Mimi nafikiri tujikite kwenye swala la NEMC usafi kampeni 2025. Hilo sisi tunalolizungumzia sio la Jumamosi.
Nalo pia ni sehemu ya
Ni la kila siku,
Lifestyle.
unaozalishwa.
ni la kila siku, tunatakiwa tuishi nalo.
Tunaishi nalo.
Ni kitu ambacho ni endelevu maana yake. Sawa sawa. Kutokana sasa na kampeni ambayo mnayo kwa sasa hii ya NEMC usafi kampeni 2025, matarajio yenu ni yapi?
Yeah.
Pengine tukifikia sasa Disemba katika kutathmini, mnatamani hali ya usafi muione ikiwa katika hatua gani?
Tunatarajia tuone pakiwa safi na salama. Lakini pili, obvious kitu chochote kikosi changamoto, tutaangalia kwenye kupata mrejesho tuone ni wapi ambapo patakuwa panahitaji nguvu zaidi. Basi kadri tunavyoenda tutakuwa tunaendelea kurekebisha ili kuhakikisha lengo linatimia kiasi kwamba miji yetu iwe safi kuanzia majumbani. Na ndio maana tunasema kwamba hii kampeni, usafi kampeni, inamgusa kila mmoja. Tunaanzia nyumbani kwako, nyumbani kwangu mimi nikiondoka na paacha pako vipi, nyumbani kwangu mimi takataka nazichukulia uzito kiasi gani?
Okay.
Yeah.
Sawa, muda wetu unakimbia kweli kweli. Nitoe nafasi kwa Bi Mariam pia aweze kutupa sasa neno lake hapa. Una wito gani kwa wananchi kama ambavyo wamesema hapa mtaalamu, kuanzia pale nyumbani unapotoka nyumbani kwako kwenda mpaka maeneo yako ya kazi kule, unapenda kuambia nini watu katika hii swala la utunzaji wa mazingira, hasa kwa kuzingatia kampeni hii ya usafi NEMC ya mwaka 2025?
NEMC Usafi Campaign, tunachoweza kusema kwa jamii kwamba mazingira sio ya mtu mmoja. Mazingira ni kwa kila mtu, yani mazingira, swala la usafi wa mazingira au utunzaji wa mazingira lisiwe swala la NEMC au swala la serikali za mtaa peke yake, lakini swala la utunzaji wa mazingira tunaanza kuanzia individual level, family level. Tukianza hapo, lazima kampeni hii itaenda kufanikiwa kwa ngazi kubwa sana, maana tunaongelea kuanzia individual level, family level, institutional level na kuendelea juu zaidi, kwamba tunategemea Utenganishaji wa taka utafanikiwa, utupaji wa taka ovyo pia utaenda kudhibitiwa na mengine mengi kupitia kampeni hii.
Okay. Sasa Mr. Innocent, kwa kuhitimisha, penda kuambia nini jamii?
Ya, kwa kuhitimisha, na naomba ninukuu kifungu cha sheria ya mazingira kifungu namba 6 ambacho kinatoa wajibu huo kwa kila Mtanzania.
Naam.
Kinasema kwamba mtu yeyote anayeishi Tanzania atakuwa mdau na atawajibika kutunza na kuendeleza mazingira na kutoa taarifa kwa mamlaka husika kuhusu shughuli au jambo lolote ambalo kwa kiasi kikubwa linaweza kuathiri mazingira. Sasa basi, tunaposikia ujumbe huo, kwa maana kwamba tunaona kwamba kila mmoja ana nafasi yake, kwamba wewe unapoona kwamba pale mazingira yanaathiriwa, kuna bomba la maji taka linatiririsha pale, ni wajibu wako wewe kutoa taarifa kwa mamlaka kiasi kwamba basi ili tuweze kutoa huduma pamoja. Wewe umeona pale mtu kaanzisha dampo isiyokuwa rasmi, anamwaga taka ngumu pale, basi toa taarifa kwenye mamlaka husika, kuanzia serikali za mitaa zitatufikia NEMC, tutakwenda kulishughulikia ili tuweze kuondoa uchafu huko mtaani. Kila mmoja awajibike kwa nafasi yake, kila mmoja ana nafasi yake katika utunzaji wa mazingira.
Naam.
Naam.
Kila mmoja ana nafasi yake katika utunzaji wa mazingira, kwa
Yes.
Kila mmoja awajibike
sababu mmeeleza pale mwanzo kwamba kila mmoja anazalisha taka.
Yeah.
Kwa hiyo katika kuzalisha taka kwako unao pia nafasi ya kuyatunza hayo mazingira kupitia utunzaji mzuri wa taka.
kabisa.
Sawa sawa.
Nawashukuru sana kwa kufika, lakini pia tunawapongeza kwa juhudi zenu ambazo mnazifanya katika kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa ni safi na salama.
Okay, asante sana.
Sawa, ndivyo tunahitimisha mtazamaji, na tumekuwa na wageni hapa katika wasaa huu. Tumekuwa naye Innocent Makomba, yeye ni afisa mazingira mkuu kutoka NEMC, lakini pia tumekuwa na Bi Mariam Shayo, yeye ni afisa ustawi wa jamii kutoka NEMC vile vile, lakini kubwa zaidi ni kuhusu kampeni ambayo NEMC wanaendelea nayo ya utunzaji wa mazingira na hasa katika kuzingatia uhifadhi wa zile taka ngumu. Kampeni inafahamika kama NEMC Usafi Campaign ya mwaka 2025. Bila shaka umesikia mengi yamezungumzwa hapa. Sasa katika hayo yote yaliyozungumzwa, unao nafasi ya kushiriki katika kutunza mazingira yanayokuzunguka uwapo nyumbani, mtaani, la hata pengine katika eneo lako la kazi. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ninasema asante sana kwa kuitazama Morning Sky. Tushukuru pia chumba cha kurushia matangazo pale. Frankie amehusika kwa uzuri sana, lakini pia Mr. Saidi naye amehusika kwa uzuri kuhakikisha kwamba mnapata picha nzuri, sauti nzuri zinaofikia pale popote ambapo mnatutazama. Lakini pia namshukuru mwenzangu Godines Gaspar ambaye tumekuwa naye hapa katika Morning Sky kwa siku ya leo. Kesho pia ni siku tutakutana katika kuhitimisha wiki ndani ya Morning Sky. Mimi naitwa Pius Jayunga, uwe na siku njema.
Morning Sky.